Tunasemaje? Nilisoma namna ya kwanza ambayo nilikuwa nimesemaje wiki iliyopita? Sorry? Jinsi kuzuia kujeruhiwa moyo. Tuliongelea njia gani wiki iliyopita?
Kuweka matarajio ya kati au kawaida.
Wow. Wow. Asante sana. Kuweka matarajio ya kati, ya chini, ya kawaida kwa watu na vitu. Umejiondoa kwenye maumivu ya moyo yasiyokuwa na sababu. Umeelewa? Umejiondoa kwenye maumivu ya moyo yasiyokuwa sababu. Na utaishi maisha ya ujasiri sana. Watu wanaweza wakazani unawatumaini, kumbe umewa level chini kwenye moyo wako. Unanielewa hicho kitu? Nisikilize kwa makini. Kuna watu wanajua pasipo wao huwezi kuishi. Unajua kuna watu wanajua wewe ukikosa kitu fulani umekufa. Mimi nitakufa nikimkosa Mungu huyu wa mbingu na nchi. Unanielewa? Hapo maisha yangu tena hayana. Isifikie hatua nimesema andiko ile kwamba Mungu anasema hivi, amelaaniwa mtu amtegemeaye moyoni mwake amemwacha nani? Andiko lile halisemi tusisaidiwe na watu. Maana Wagalatia 6:2 inasema bebeaneni. Andiko lile halisemi kwamba tusiombe msaada kwa watu, kwamba hakuna watu ambao wanaweza kutusaidia. Andiko lile linasema usimpe mtu na usimweke mtu kwenye nafasi ya Mungu. Ni ipi hiyo? Ni pale kwamba unaamini pasipo yeye hakuna mambo yatafanya nini? Yatakwenda. Umeshagombana na Mungu, hutaona baraka kwenye maisha yako. Utaomba, utafunga, hutaona matokeo. Kwa sababu kuna mtu amechukua nafasi.